Kila ndoto unayoota iandike, kwani wakati wa masomo kama haya huwa Mungu anafanya vingi kufunua kupitia ndoto. Kwa hiyo ukiona ndoto mbalimbali, hata kama uielewi, andika hivyo hivyo tu, inaweza kuwa ina maana kubwa sana. Leo tunataka tuangalie kwa ufupi milango inayotumiwa na miungu, milango ambayo inatumiwa na miungu, na tunaweza kuangalia tu michache sana, miwili hivi, na tayari nimeshaigusa huko nyuma, najaribu kupanua tu ili ujue kuna njia ambazo unaweza ikaruhusu miungu kukuingia au kuyafikia maisha yako. Tutaanza kusoma Biblia, kitabu cha Hesabu sura 25 mstari wa kwanza na wa pili. Hesabu 25 mstari wa kwanza na wa pili. Karibu
Basi Israeli akakaa Shitimu. Kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula, wakaisujudu hiyo miungu yao.
soma mstari wa 5.
Basi Musa akawaambia waamuzi wa Israeli, waamueni kila mtu watu wake. Walijiungamanisha na Baali-Peori.
Vizuri. Kabla sijaanza kufafanua, rudia mstari mmoja ule wa kwanza, maana ndio nataka niweke mkazo. Rudia ule mstari wa kwanza.
Basi Israeli akakaa Shitimu. Kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu.
Aha. Aha. Mpaka hapo unaweza ukaanza kuwa na mawazo fulani. Naelekea wapi? Naenda kufundisha kitu gani? Lakini inawezekana umekosea pia. Si lazima uwe kweli kama unavyofikiria ndio naenda kufundisha hivyo. Anasema watu wakaanza kuzini na wanawake wa nchi ya kigeni, wakaanza kuzini. Sasa hapa ukisoma mstari wa pili a au mstari wa pili inaonyesha kinachozungumzwa hapa ni zaidi ya ule uzinzi unaoutambua wewe, ni zaidi ya ule uzinzi ambao wewe ungetarajia ni uzungumze. Ukisoma mstari wa pili inasema kwa kuwa walialikwa sadakani. Kwa kuwa walialikwa sadakani. Ukiweka neno kwa kuwa lina maana kwa sababu. Kwa kuwa ni kama ni kwa sababu, ina maana tendo lao lile la kuzini na wanawake wale linatolewa sababu. Na ule mstari wa kwanza pengine ungeandikwa uwe mstari wa pili, ili huu mstari wa pili uwe wa kwanza. Ina maana kilichotokea kihistoria ni nini? Kwa wasomaji wa Biblia wanafahamu kwamba ilikuwa ni mpango wa mfalme wa Moabu anaitwa Balaki. Alipata habari ya wana wa Israeli na nguvu ambazo wanatembea nazo na jinsi ambavyo yeyote aliyejaribu kusimama mbele yao walimshinda kirahisi sana.
Hata yule aliyejulikana kwa ujasiri na ukatili kama Farao, sifa ilivuma kwamba pia alishindwa. Kwa habari hizi zilikuwa zinajulikana kwa huyo mfalme. Alipogundua wanakuja katika njia yake, hofu ikawa juu sana, akawa na uoga mno kwamba na mimi nitapata madhara. Kwa sababu ya uoga ule, alijua kuna njia zingine ambazo zikitumika hata yule anayekuzidi nguvu unaweza kumshinda. Kuna njia ukizitumia hata yule mwenye uwezo kukuzidi wewe unaweza ukampiga. Alizijua hizo njia, na hizo njia hata leo zipo. Ushindi wa leo si lazima mtu awe na misuli, ni siri, ni kugundua siri. Mambo ya ushindi yako kwenye siri, na hapa tutaangalia hizo siri ambazo zilimfanya na yeye. Mara nyingi siri hizi zipo katika mambo ya uganga na uchawi au Mungu na agano la Mungu wetu. Kwa hiyo siri ipo. Mara nyingi Biblia inazungumza katika Kumbukumbu la Torati 29 mstari 29 kwamba mambo ya sirini ni ya Bwana, ni ya Bwana, lakini yale yaliyo wazi ni ya kwetu sisi. Kwa hiyo yale ambayo ni yamefichika ni mpaka umlingane Bwana ili akugawie na kukujulisha yale mambo ambayo si wote wanaoweza kuyajua. Vile vile katika ulimwengu wa giza, mambo yanayoendelea kwa maisha ya watu mengi yamegubikwa na siri. Ukiona mtu anafanikiwa, anaendelea, mambo yake yanamnyookea, kila akifanya kinafaulu, haianzii hapo. Hata ukiigiza umekosea, unaweza ukasema biashara ya samaki bwana inalipa, biashara ya nguo bwana inalipa, angalia mwenzangu, biashara ya viatu inalipa, au biashara yoyote ile. Kumbe umekosea. Wewe unaangalia matokeo, hajakwambia siri. Siri ndiyo huleta tofauti. Ukizijua siri, pande zote mbili, pande zote mbili, upande wa Mungu wetu na upande wa shetani. Siri. Sasa huyu mfalme akajua siri ni nini. Siri ni kumpiga sirini, ni kumshinda sirini, ni kumuumiza sirini. Kwa akaona nguvu zao hawa siwezi kupigana nao. Sasa kile ambacho hakujua ni kwamba kile anachowaza wale ushindi wao upo kwenye siri na wenyewe, na ushindi wao haupo kwenye mishale yao. Hilo ndio hakujua. Ushindi wao haupo kwenye mikuki yao, ushindi wao haupo kwenye mashujaa wa Israeli. Ulikuwa na wenyewe upo kwenye siri za Mungu wa Mungu wao. Sasa na yeye akaamua kwenda kwenye miungu yenye nguvu kuwazidi wanadamu. Na hapo ndipo akasema, mstari wa 6, kitabu kile cha Hesabu sura 22, kwa kuokoa muda soma tu mstari wa 6. Soma mstari wa 6 tupate tu maana fulani hapo.
Neno la Bwana.
Basi njoo wewe, nakusihi unilaanie watu hawa,
Hawa, maana wana nguvu.
kushinda mimi, labda nitawaweza, nipate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu. Kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie hubarikiwa, na yeye umlaanie hulaaniwa.
Vizuri sana, asante. Angalia maelezo yako wazi. Kuna watu na waogopa, kuna watu wana nguvu kunizidi mimi. Njoo walaani, waloge. Lengo la kuwalaani amesema pale, ili niweze kuwapiga. Walaani kwanza, halafu mimi niwapige, niwafukuze. Ndiyo lengo hilo. Sasa ukisoma mistari sura inayofuata, sura 23 mstari wa kwanza hadi wa tatu, maelekezo ya kufaulu kuwapiga yanatajwa pale kwamba, hebu soma mara moja mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu saba, ukaniandalie hapa ng'ombe waume saba na kondoo waume saba. Balaki akafanya kama Balaamu alivyonena. Balaki na Balaamu wakatoa sadaka, ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Balaamu akamwambia Balaki, simama karibu na sadaka yako, nami nitakwenda.
Asante sana. Akamwambia, simama mbele ya sadaka yako. Sasa hapa tunaona sadaka ndizo zinazopigana, sadaka ndizo zinazoongea, sadaka ndizo zenye mamlaka ya kuzungumza kwa niaba ya mtoaji. Sadaka ndizo zenye mamlaka ya kupigana kwa niaba ya mtoaji. Kwa hiyo akaambiwa, simama hapa ili sadaka zako zikupiganie, ili niachilie ile laana inayobebwa na hizi sadaka, kwani tunaenda kuialika miungu, tunaenda kualika miungu iende ikawavamie, na hiyo miungu itaitikia hii sadaka na itakwenda kuwashughulikia, na wewe utapewa nguvu za kuwadhuru wale. Sasa kwa kuokoa muda ilishindikana, hawakuweza. Kwa nini? Wale na wenyewe walikuwa wamejizindika, labda nitumie lugha nzuri, na wenyewe walikuwa na Mungu wao. Mungu wao aliwaweza kuwafanya hii miungu ishindwe kuwadhuru, ishindwe kuwadhuru. Mara tatu, ukienda mstari wa 15 alitoa tena ng'ombe zile zile. Ukienda mstari wa 28 mara ya tatu alitoa tena ng'ombe na kondoo. Kwa hiyo kwa ujumla sadaka zake zilifikia 21, ng'ombe na kondoo 21. Lakini bado sadaka na Mungu wa Israeli akawa na nguvu, hawakuweza kumdhuru. Sasa cha kushangaza, tukiingia sura ya 25, sura ya 25, yale ambayo hayakuwezekana sura ya 23 yakawezekana sura ya 25. Ni nini kilisababisha ili ishindikane sura ya 23 iwezekane sura ya 25? Walipoona hiyo laana imeshindwa, huyu mchawi, ukisoma Ufunuo anasema Balaamu alipata Kutengeneza njia nyingine mbadala, na hiyo njia mbadala ilifaulu. Ilifaulu. Njia yenyewe ilikuwa ipi? Kwa kuwa walikuwa majirani, ilibidi watengeneze urafiki, wakawakaribishe sadakani, wawakaribishe sadakani, kwenye sadaka. Sasa hiyo sadaka zina mfumo wa sherehe. Sherehe nilikwambia ile siku ya Jumapili, vyakula ni moja ya milango. Kwa hapo naangalia mlango mmoja wapo ni sadaka, lakini vyakula ni milango kama zimeunganishwa na lengo fulani, na lengo fulani. Kwa hiyo walichokifanya ni kuwakaribisha sadakani. Rudia mstari wa pili, ni ukazie vizuri. Mstari wa pili.
Na Balaki mwana wa Sipori,
No, 25, 25, 25.
kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani,
Okay, unasikia mpaka hapo? Waliwapa kadi ya mwaliko, waliwakaribisha kwa upendo waende sadakani. Hiyo sadakani hapo ilikuwa ni mfumo wa sherehe. Ndio maana wanasema, aya, tunaanza kwa kuwa waliwaalika waende sadakani, weka koma, alafu tena
sadaka walizowachinjia miungu yao,
weka tena sadaka walizochinjia miungu yao. Walileta ng'ombe, mbuzi kama sherehe. Weka koma, alafu
watu wakala chakula,
watu wakaenjoy, wakala chakula. Baada ya kula, koma, alafu
wakaisujudu hiyo miungu yao.
bila kujua umefanyika mlango, wakaanza kuisujudu miungu pasipo wao kujua kama matendo yale waliyoyafanya yamewapa nafasi kuiabudu miungu ile. Sasa hasa pale ndio nikasema hapo ndio inafuata sasa mstari ule wa kwanza, kilichochochea hapo inaongelewa na hasira ya Mungu. Ukisoma Biblia yote Mwanzo mpaka Ufunuo, kimsingi anapoongelea masuala ya uzinzi na uasherati, kwanza hakuwa na maanisha mahusiano ya binadamu na binadamu, ingawa ilileta maana hiyo baadaye, lakini kimsingi ilikuwa ni watu wanapoenda kwa miungu mingine. Israeli alichaguliwa kama mke, Mungu anaitwa mume wetu, na ndio maana hata Kristo anaitwa bwana harusi. Mambo ya rohoni, sisi waaminio ni mke na Mungu ni mume. Kwa hiyo imani yako inapokwenda kusujudia miungu mingine, cha kwanza kinachoonekana ni wewe kumwacha mume wako ambaye ni Mungu na kwenda kwa mume mwingine ambayo ni miungu. Ndiyo hasira huwaka juu ya kwako. Sasa hicho ndicho kinatokea. Maana yake wakaanza kuiabudu, kuisujudu. Matokeo yake nafsi zao ziliunganika na ile miungu, wakaiabudu, wakaisherehekea, wakaisifu, wakaishangilia mpaka wakapagawa. Hata matendo ya mwilini yakaja kama tu matokeo.
Matokeo ndiyo yakaanza, hata wakaanza mahusiano ya mwilini sasa. Lakini la kwanza ilikuwa ni nafsi zao zimeshaungana na miungu, nafsi zao zimeshafungulia milango ya miungu. Vile vyakula vilikuwa vimeapiziwa miungu. Walipokula walikuwa wanakubali ile miungu, walikuwa wanaipokea na ikawamiliki kwa nafsi zao, na ilileta madhara. Madhara iliingia kwao. Soma mstari wa 5 utaona Musa anawaambia waamuzi waueni, na niliwaeleza kuna vitu vinauawa na hiyo miungu. Kuna kitu kinauawa ndani ya mtu, kinauawa, unakosa ile shauku ya kwanza, unakosa ile hamu ya kwanza ya kumfurahia Mungu, ya kusikia raha ya Mungu. Inauawa maono, ubunifu wa kufanikiwa unauawa, unauawa ubunifu, inauawa namna ya ubunifu itakayofanikiisha maisha yako. Unakuwa pia unapuuzia mambo yatakayokupelekea kuwa mkuu. Unaridhika na mambo ambayo yatakufanya uwe wa chini, hata kama kiakili unasema nitakuwa mkuu. Na ndio maana kuna wakati niliwahi kuambia, mtu alikwambia mimi nitakuwa tajiri bilionea, fuatilia tu maisha yake. Unaweza ukawa nabii hata kama wewe si nabii. Mtu anakwambia nitavuna magunia 1000 mwaka huu, usimkatalie, mfuatilie hata yapataje hayo magunia. Unaweza kuwa nabii wa kweli kabisa, kwa sababu anachofaa ongea na alivyo, anafikiri anaota ndoto za mchana, hana ubunifu. Mungu anapoachilia ile sadaka inayoachiliwa kwa miungu, inafanya kinyume na ile sadaka niliyowahi kufundisha inaachiliwa katika madhabahu ya Mungu. Nilikwambia ile sadaka inayoachiliwa kwenye madhabahu ya Mungu yenyewe na hununua nafsi za watu pia, hununua makabila. Lakini inaponunua makabila, hiyo sadaka, cha kwanza kinachofanyika ni Roho anayehudhuria kwako. Ndio tuliona malaika anakuja, anakupa ufahamu, anakupa hekima, anakupa maarifa. Roho anakuja kukutengenezea ujuzi, ubunifu. Huyo roho anakuja kuwekeza hivyo vitu. Kwa hii roho nyingine ikija inaua hivyo vitu, inaua. Kwa hiyo miungu inaua vile ambavyo vingekufanya uweze kutekeleza, ufike viwango vya mbali, vinauawa. Kwako kunakuwa ni giza, huna mafunuo, huna mikakati, huna ujuzi, huna ubunifu, huna uhodari, unakuwa upo upo tu. Matokeo yake huvuki, vitu vinauawa, vitu vinauawa. Vyakula ni milango. Nisikilize, si kila chakula, si kila chakula na si kila sherehe, si kila sherehe. Sasa angalia hii chakula kinafanyika vipi? Kinafanyika vipi? Kuna namna kadhaa. Ya kwanza, hata siku za leo unaweza kualikwa na mtu ambaye amepata siri kwenye ulimwengu wa kishirikina na kichawi. Anaandaa tu sherehe nzuri ya kawaida kabisa, birthday ya kawaida kabisa, kawaida, si mbaya, lakini kwa kuwa amepewa akili ya ziada, anaweza akaambiwa, wanawisheni, Yale maji uyatunze, halafu uyasemeshe. Kila aliyenawa maji haya unachukua nyota zao. Kwa hiyo anaweza akafanya hivyo, na ilikuwa ni sherehe ya kawaida kabisa, inawezekana kama alipata maelekezo. Na siongelei kila sherehe, kumbuka, kama alipata maelekezo, maana watu ndio walio na nyota za maendeleo, ni watu ndio waliobeba mafanikio. Kwa hiyo mtu akiweza kucheza na watu, anaweza kuhamisha vitu vyao akavichukua kwa staili hiyo. Nyingine anaweza akafanya bila kuchukua nyota yako, akakukaribisha wala bila kutumia yale maji ya kunawa, akakukaribisha chakulani, lakini akanuia kile chakula, akakisemea, akakisemesha, atakayekula mimi maisha yangu yawe hivi hivi hivi. Na hapo anaposema hivyo, wewe inakuwa haikuathiri moja kwa moja, inakuwa haikuathiri yeye, anaweza akawa. Lakini kama alipata maelekezo ya kishirikina, zile roho zinakupata kila anayekula, kama alipata. Nyingine unaweza kuona masikini, watu husaidia sana masikini. Masikini wamebeba mafanikio ya watu pia. Maskini wenye shida, wale watu maskini wenye matatizo makubwa, watu wenye ulemavu. Unafikiri kwa nini watu matajiri kuamua kusaidia, naweza kuita walemavu wote au watu wenye mafukara kabisa au wale watu wenye shida kabisa, wakaamua kuwalisha? Na sasa si kwamba wanawaloga, hapana, ila wale kwa sababu ni watu walio chini katika kanuni ya Mungu, ni watu ambao Mungu anawatazama sana. Mungu anawatazama mno. Kila mtu anayemsaidia yatima, kila mtu anayemsaidia mjane, kila mtu anayemsaidia mtu mwenye shida, huyo mtu huwa anamkopesha Mungu. Sasa hiyo siri ipo hata kwenye miungu. Kama ukifanya vile, ni kanuni ile ile. Sasa ile miungu inaonyesha wewe ukarimu, anyweshaye ananyweshwa, anayelisha analishwa. Kwa hiyo wewe unaalika sasa ile miungu inakuona unavyotumikia wengine wale umaskini, yenyewe inakupatia mafanikio ambayo wale hawana fursa ya kupata. Hawawezi wao, hawana njia ya biashara, hawana njia ya kupata pesa, wako kwenye tabu hivyo hivyo. Sasa wewe Mungu anahamisha kila kitu, maana hata kama usipoamini hawawezi. Kwa wewe unaendelea kubarikiwa zaidi, ili uendelee kuwasaidia zaidi. Ndio maana hata mataifa yaliyoendelea yanatusaidia huko Afrika, wanaendelea kuwa matajiri. Tunayesaidiwa tunazidi kuwa maskini. Mtu anaposaidia maskini, maskini hata anashiba tu chakula. Ni heri umsaidie maskini, labda umsomeshe wakati mwingine, lakini bado hata chakula ni muhimu. Lakini sasa nataka kuonyesha tu kama umeunganika na miungu, kama huyo mtu alifanya kwenye maagano, ndio inaleta mlango wa miungu. Lakini kama akifanya pia kwa kupitia mwongozo wa Mungu wa kweli, vile vile Mungu anakubariki. Sasa ukisaidia maskini unabarikiwa, lakini ukiwa umeongozwa na Mungu pia ni mlango wa kubarikiwa. Vile vile ni kanuni zile zile. Kwa hiyo sasa ni wewe mwenyewe unatakiwa ujue kwamba mlango wa kubarikiwa pia upo unaposaidia wenye shida, lakini lazima uwe umeunganika na kanuni za Mungu. Mungu anasema msaidiaye maskini humkopesha Bwana, humkopesha Bwana. Kwa hiyo chakula kina misingi ya kutengeneza mlango ambao baada ya kulikula chakula waliingiziwa zile roho za kuheshimu ile miungu, wakaanza kufanya matendo yaliyofanya Mungu akasirike na wapigwe.
Walipologwa jana walishindikana, lakini leo wamekaribishwa kwenye sherehe na chakula, wakajikuta wanaabudu miungu ya yule mwandaa sherehe bila wao kujua. Wao wanajua tu ninakula kuku, ninakula nyama, kumbe mwenzao amenyuia kwamba na mapata maelekezo ya sirini kutoka kwa wachawi. Chochote ambacho maelekezo yake yametokana na miungu yana roho inayokaa kwenye hicho kitu. Kama kuna maelekezo yoyote yanayoanzia kwenye maarifa ya kipepo, ukijihusisha yanakuingia, inakuingia. Tusome maandiko kadhaa. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari ule wa 19 na kuendelea. 19 na kuendelea. Korinto wa kwanza 10 mstari wa 19 na kuendelea.
Basi niseme nini? Ya kwamba kile kilichotolewa sadaka kwa sanamu ni kitu, au ya kwamba sanamu ni kitu? Sivyo.
Ndio.
Lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani,
Aha. Endelea.
wala si kwa Mungu.
Wala
Nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani.
Ndio, asante sana.
Hamwezi kunywea kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani.
Natosha tu hapo. Sasa angalia siri iliyoko hapo. Unapofanya unatoa, anasema hizo sanamu si kitu. Unapotoa sadaka zile unaona kwamba ni kitu kawaida, lakini anasema hivi, kile mnachokifanya huwa kinaenda kwa mashetani. Mashetani ndiyo huwa yako kwenye hiyo sadaka. Kama ukitoa, ndio maana ni si vizuri kutoa sadaka ovyo ovyo popote. Usitoe sadaka ovyo ovyo popote. Hata usitoe tu kwa mhubiri yote ambaye hujaelewa. Si ukimwelewa siku za mbele utatoaga. Usitoe ovyo ovyo, kwa maana hujui agano lake limekaaje. Hujui agano lake limekaaje. Kama agano lake limeshikamanishwa na miungu na mashetani, wewe ile sadaka unapoitoa unakuwa inapokelewa na yale mashetani, na tendo lile linaitwa kushirikiana, na kushirikiana kule ndiko kunakotafsiriwa pia ni mahusiano ya kiuzinzi au uasherati. Mashetani yanayopokea sadaka yako ndiyo yanayoungana na wewe, ndiyo yanayoungana na wewe, na ndiyo yanayokudhoofisha, na ndiyo yanayoua kitu cha kimungu, na ndiyo yanayoharibu na kuharibu vipawa vya kiungu. Maana umeyaendea yenyewe na yamepokea heshima yako, yamepokea imani yako, na yakakudhuru kwa staili ya kukuondolea vitu vya kimungu wa kweli. Anasema msinywe kikombe cha Bwana ni kikombe cha mashetani, usifanye hivyo. Ukisoma ile kitabu cha Mambo ya Walawi 17 mstari wa 7, anaongea jambo lingine pale, soma pale. Ina maana meza ya Bwana tunayoitumia na yenyewe ina siri kama hiyo, inaunganisha na Mungu wa kweli. Ile ni sadaka ile, lakini inamleta Mungu wa kweli. Tunaungana naye, tunakuwa kitu, yeye ni mume wetu, tunakuwa kitu kimoja, na hivyo vitu vya Mungu vinafunguliwa kwetu. Soma ndugu yangu.
Lakini hicho kitakachosalia katika hizo nyama za sadaka hata siku ya tatu.
Nimesema Mambo ya Walawi 17:7.
7.
Wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao huwafuata ili wafanye uasherati nao.
Ndio.
Sheria hii itakuwa sheria ya milele kwao.
Anasema sadaka ambazo unazitoa katika miungu, majini ndiyo yanapokea. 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 Sasa unielewe vizuri, tutakapoanza kuelezea jinsi ambavyo na upande wetu kinachotokea, Mungu ana kama ambavyo unaweza. Unajua mafunuo yanasaidia sana. Mafunuo ndio yanafanikisha maisha ya mtu. Kama vile ambavyo unaweza kwenda kwa mganga ukatimiza masharti fulani, ukapewa jini la kukusaidia kwenye mradi wako, kukusaidia kwenye mambo fulani. Ukumbuke kitu hiki, sio kwa sababu. Kumbuka Ibilisi ameigiza kwa Mungu, hiyo usisahau. Kwa hiyo wewe unapotoa sadaka, inategemea lengo la sadaka hiyo ni nini. Sadaka ziko za aina nyingi. Kuna sadaka tulifundishwa nyingi sana, lakini nilikuwa nazichambua karibu 9 hapo, nilikuwa napitia pitia, lakini sitazigusa. Ila sasa kuna sadaka inayotaka upate usaidizi wa kimungu kwenye uchumi wa kwako, mradi wa kwako. Hiyo ni mojawapo. Sasa sadaka kama ile, wewe pia unapewa malaika wa kiwango kile kile cha gharama ya imani yako uliyoiachilia kwa Bwana ili ufikie lengo lako. Mfano, mtu ambaye anatembeza samaki za kukaanga barabarani na ameokoka na amemwamini Bwana, pengine sadaka yake, mtaji wake ni 300,000 au 2, akamwamini Mungu na akatoa sadaka ili samaki zake zipate wateja. Sasa kinachotokea, Mungu atakuletea malaika atakaye amuru na kuvutia watu na kuwashawishi ili samaki zako zipendwe na samaki zako zinunuliwe. Lakini hatafanya miujiza inayozidi ile karai au hiyo chombo ulichokiweka hizo samaki. Kama samaki ziko 100 kwenye ndoo au kwenye chombo, hakutakuwa muujiza wa kuzizidisha ziwe 1000. Itakuwa hizo hizo. Kwa hiyo utapewa neema ya kuziuza samaki hizo zote, ndio hiyo utakuwa. Sasa ni mpaka upewe akili kwa hiyo hiyo sadaka upate ufunuo wa kutoka kwenye ngazi hiyo uende ngazi nyingine. Sasa huyo malaika atakuwa na wewe. Upande wa pili wanapewa jini, jini iwasaidie. Upande wako unapewa malaika. Imeandikwa katika Kutoka 23 mstari wa 20. Bwana atakupatia malaika aende mbele yako, akulinde njiani, akupeleke mpaka kwenye hitaji lako, mahali alipokutengenezea. Mahali kutengenezea ni mahali penye maono yako, Maono ya mradi wako ni nini? Ndio maana yake akufikishe kwenye lengo lako, ndio tafsiri yake. Sasa huyu malaika lazima ujue na wewe umepewa, kwa sababu unapewa madhabahuni kwa sababu umeachilia sadaka yako. Kwako pia sadaka ni mlango wa Mungu kushuka kwako, ni mlango kama ambavyo ni mlango kwa miungu mapepo kumfikia mtu, lakini sadaka pia ni mlango wa Mungu kuachilia malaika wake wakusaidie. Sadaka ina maana gani? Nilikuwa napitia maana kadhaa, nikamsikia mtumishi mmoja Christopher Mwakasege, I think kwenye kaklipu kamoja ka dakika kama 6 hivi, alielezea tu sadaka inachokifanya haitegemei fursa na ujuzi wa asili, lakini yenyewe inaenda beyond. Haitegemei upate cheo kwa ajili ya sifa ulizonazo. Unainua imani iende zaidi, utegemee zaidi ya ujuzi wako, zaidi ya fursa zilizopo. Ukiamini utapewa na aliye wa juu zaidi. Huangalii tu ule mlango uliofunguliwa mbele au ile fursa, maana ni wengi wanaitaka. Wewe unaongezea mwingine awezaye kukuidhinisha wewe uingie pale na ukubalike wewe. Kwa hiyo inakuwa hautegemei tu mfumo wa kawaida kukupatia hicho, unaenda juu zaidi kwamba ndio nimeshafanya utaratibu wa kuweka vitumbua hivi hapa, nimeshatengeneza kila. Hiyo ni hatua tu moja, lakini unategemea viwango vingine vya juu vikuwezeshe wateja kuja. Hiyo ndio maana ya kibali. Kibali kinazidi bidii yako, vinazidi uwezo wako. Unatenda, lakini ile kibali kinakuja kukuwezesha. Kingine, tafsiri nyingine ambayo nilipata mimi, hiyo sadaka sasa inakwenda kuonyesha kumbukumbu ya mbegu yako au sadaka uliyoitoa ilikuwa inataka nini. Hiyo sadaka inabeba nafsi yako na inakwenda mbele za Mungu, inakaa pale kumkumbusha huyu, lengo la kuitoa hii sadaka ni 1, 2, 3, na hajapata bado. Unaona? Kwa sadaka inaenda pale inamwambia Mungu, ile sadaka aliyetoa juzi alitaka apate mtoto na mpaka sasa bado hana, alitaka apate mtaji. Kwa ile sadaka sasa inapokuwa pale mbele, kazi yake inakumbusha uliitoa kwa nini, lengo la kuitoa hiyo sadaka ni nini. Kwa inakuwa inazungumza, kwa sadaka inazungumza, sadaka inazungumza. Hata kule kwa Balaamu, kwa uchawi, aliambiwa kaa mbele ya sadaka yako, ili sadaka ndio iongee. Kwa hata kwa Mungu sadaka ndio inaongea. Ndio maana damu ya Yesu ni sadaka. Inasema damu ya Yesu inanena, inazungumza mema. Kwa hiyo damu ya Yesu ni sadaka ile, inaongea mazuri kwa yule anayeiamini. Inasema huyu ameiamini, dhambi zake zitakuwa nyingi, Baba usiziangalie tena, ziondoe zote. Unaona, yenyewe ndio inakuwa inaongea, si wewe. Wewe unakuwa umeamini katika hiyo, halafu yenyewe inabaki kukukumbusha Mungu. Kwa hiyo sadaka inakukumbusha Mungu. Ndio maana lazima unapotoa sadaka Wengine wanasema isemeshe sadaka yako, isemeshe sadaka yako, maana sadaka ni mlango wa kuita msaada kuja kwako pale, ikiwa ni miungu au ikiwa ni Mungu. Kama ni Mungu ni malaika, ikiwa ni miungu ni majini. Sasa ni kanuni zinafanana, kanuni zinafanana, lakini sisi tuko kwa Mungu. Mara nyingi hatuelewi. Yaani kugusia kumbukumbu mbalimbali. Kila kitu ni watumishi wa Mungu, kila kitu kinasikia. Kama ulipeleka sadaka kwa miungu, inabaki pale, unajulikana na ile kiti ulikaa, na yule mganga alipokuchanja, na yule mbuzi au ile kuku, na kila kitu kilitunzwa. Na ndio maana tutakapoanza kushughulika na vitu wiki ijayo, ukumbuke, Roho atakukumbusha. Na mwingine akawa ananiambia mambo ya utotoni, nikaanza kuomba Mungu akaanza kunipa ufunuo. Unaota uko mtoto, unaota uko nyumbani mtoto. Kuna mambo ya siri Mungu anayafunua hapo mazuri ambayo anataka uweze kuyafanyia kazi. Ukianza kuona unapewa ndoto fulani fulani za nyumbani, hiyo ni sehemu mojawapo ya kupata tumaini la kutoka hapo. Unaota wazee wako waliokufa, si wao, inaonyesha tu kwamba kuna nguvu ya miungu bado iko hai kwako, bado imekushikilia. Lakini ni moja matumaini mazuri ukiota ndoto kama hizo, maana yake tayari tumepata pa kuanzia. Unaweza ukaota kabisa unaishi na mjomba wako, unaota uko na mashangazi zako, au unaishi na mwanaume ambaye si mume wako, au hujaolewa pia. Ujue ndivyo ilivyo. Umeolewa kiroho na unamilikiwa nafsi yako. Sasa ukiona hivyo, ujue miungu inakumiliki. Unaweza kujikuta unaota unanyonyesha watoto na huna watoto, ujue hiyo ni dalili fulani. Unaweza ukaota upo kwenye vijumba vya ajabu ajabu, au unafukuzwa na vitu fulani, hizo ni dalili fulani. Ulimwengu wa roho, maisha yako yako hivyo. Sasa ni lazima. Mama mmoja aliponiambia, aliona kuna vitu vimetoka kwenye maji, nikaja nikamng'ata, nikashika kiuno, nikamshikilia hapo, na mpaka leo hajapata watoto. Sasa hiyo ni dalili moja nzuri kuona vitu kama hivyo, ili tukaingie kwa kina, tutaingia kwa kina, na hapo sasa ujue sadaka yako itahusika, sadaka yako itahusika. Tutaipeleka sadaka yako na nitafuatilia hatua ya roho, nafsi na mwili. Miungu iliyo kwenye nafsi, miungu iliyoshika nafsi, na hasa ndio inatutesa sasa hivi, na mengine imeshika miili na imeweka maagano kwenye miili, na wengine wameolewa. Ndio maana ninapoomba wale waliohudhuria yale maombi ya binafsi, nilikuwa nazungumza ninakuvua miungu ya kike na au miungu ya kiume, kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna miungu ya kike, kuna miungu ya kiume, kuna sura inayokutambulisha kwenye miungu. Nilikuwa nasema navua sura ya miungu kwenye uso wako, navua umbo lako. Wengine anaona ana nguo, hana nguo, yuko uchi na anaota. Unapoota uko uchi, maana yake wewe ni mtupu kabisa. Sasa hivyo vitu unapoviota ni ishara ya matumaini ukiwa kwenye maombi, kwa sababu tunaenda kushughulikia. Lakini ukiota tu bila msaada ni tatizo kubwa, ni tatizo kubwa. Unapoota kwa masherehe sherehe, unakula huko, ni matatizo. Lakini ni lazima, wengine wanakula nyama. Niliona watu wengine wanakula nyama mbichi, Anakula maini. Maini. Anakula maini, lakini anakula maini kabisa. Kwenye ndoto, anaota kwenye ndoto anakula maini. Mwingine anakula nyama, yuko mahali kama kuna mabucha, yani nyama nyingi nyingi, huko manyama. Hiyo ni mambo fulani ya sirini. Hata ukifanyaje utakuwa na mkwamo. Lazima kushughulikia kwa taratibu zake. Tuende hatua kwa hatua. Tusaidie mwaka huu uwe wa tofauti. Mwaka huu uwe wa tofauti. Kwa sababu nilikwambia si kwamba hizo nguvu za mizimu au za miungu zina nguvu kuliko Mungu wako, hapana. Ila nguvu zake nimekuonyesha hapo kwenye Hesabu 25 kwamba 23 kitabu Hesabu 23 miungu pamoja na sadaka zilishindwa kuwadhuru, lakini sura 25 waliweza. Kwa nini? Huwa zinajiunga na wewe. Ndio maana ongelea miungu inayokamata fikra, inayokamata mtazamo, inayokamata hiari, inayokualika kwenye maeneo yao, inayokuhusisha kwenye mambo ya mazuri pia kwao. Huko ndio inakupatia, sababu hivi hivi haikuwezi. Wakiamua kukuloga hivi hivi hawakuwezi. Ni mpaka wakutengenezee mazingira ya wewe mwenyewe ujihusishe. Shetani hakuwezi hivi hivi, hakuwezi. Huwa maomba hujaomba kwa sababu na agano na Kristo, hakuwezi. Lakini lazima atengeneze njia fulani ambayo hiyo njia wewe utakuwa ni una mchango wa kuikaribisha hiyo miungu. Utakuwa una sehemu ya kuiruhusu ije. Hapo ndipo utashangaa unadhoofishwa kwenye maeneo haya ya kiroho. Hapo ndipo utajikuta mambo yako yanavurugwa. Shetani mwerevu sana. Kwa hiyo anasema mtashirikiana na hayo maroho, hiyo hayo majini. Hayo majini. Sasa niende haraka nimalize tu mapema ili nisitoke point ambayo nimeshaanza kuielezea. Sasa kwa Mungu angalia inavyokuwa. Nimekwambia inakukumbusha sadaka uliyoitoa ilikuwa na maana, inataka nini? Hiyo ni namba 2. Ya tatu, unapoendelea kutoa unamwambia Mungu, hata kama sijakipata kile nilichokusudia kwa sadaka, bado nakuamini tu, naendelea kukuamini tu. Kwa hiyo unapoendelea kutoa sadaka, hata kama ile ya kwanza ikujibiwa, Mungu anapo na ile sadaka zitakuwa zinamkumbusha Mungu. Hata sadaka ya mwaka jana itakuwa inaongea, kumbuka, kumbuka kuna sadaka ilitolewa, alitoa akiwa anataka hiki. Hizo sadaka hazitaacha kuongea. Na ndio maana Biblia inasema panda mbegu asubuhi, panda mchana, panda kwa jioni, kwa maana zote zina maana. Haleluya! Upande, endelea kupanda, uendelee kupanda. Mungu, hiyo sadaka itakuwa inazungumza kwa jina lako, na kama ukiondoka duniani itakumbusha watoto wako. Ndio maana Ibrahimu alipoondoka, ukisoma Ibrania 7 mstari ule wa 9 na wa 10, inasema manufaa yameendelea mpaka sasa kwa Lawi kutokana na zaka aliyotoa Ibrahimu, na leo anahesabiwa ile haki za utoaji wa zaka. Lawi anaambiwa wewe ni mtoa zaka, unasema, anauliza nimetoa lini? Ni kama siku ile ambayo Yesu anawaambia ingieni kwenye raha yangu, nilipokuwa na njaa, nilipokuwa nini, hapo ni lini Bwana? Anamwambia wale masikini uliowasaidia, wale wenye shida uliowasaidia, wale wagonjwa, ilikuwa ndio mimi. Sema amina. Wale ambao uliwatembelea kwenye magereza, ilikuwa ni mimi. Ingia kwenye raha ya Bwana wako. Kwa hiyo kuna vitu vingine unavyovifanya unamtendea Mungu kwa staili kama hiyo, kwa staili kama hiyo. Sawa. Sasa nikuonyeshe pointi moja muhimu sana. Kitabu cha Hosea Sura ya pili tukianzia mstari wa 19. Ukikile kitabu cha Hosea ukikisoma chote, wakati mwingine huwa hakieleweki. Maana Mungu anamwambia Hosea, ambaye alikuwa na mke wake, mke wake akamwacha, akaenda kufanya ukahaba. Mke wake wa Hosea akaenda kufanya ukahaba. Alafu Mungu anamwambia nenda mrudie huyo huyo mkahaba ukamuoe tena. Sasa ukisoma hiyo maandiko kama hujui tafsiri ya Kibiblia unaweza usielewe. Na ndio maana nakwambia hapo ni Mungu anaongea na taifa la Israeli ambao walimwacha wakaenda kwa miungu mingine. Anamwambia nabii wake, niko tayari kuwarudia ingawa wameniacha. Ndio maana yake, ingawa wameenda kuolewa huko na miungu, ninasikia wivu, huyo ni mke wangu, nataka kumrudia. Ndio Mungu anaongea na taifa lililomwacha. Anasema hilo taifa bado ni mke wangu, lakini anafanya ukahaba huko na miungu mingine, wameniacha, wanaabudu miungu mingine, lakini bado nampenda, nitamrudia. Sasa anatoa mfano, wewe nabii kaoe kahaba. Akakataa, kaoe kahaba. Alafu anasema tafsiri yake ni mimi nawarudia watu wale wale waliokuesha kuniacha. Ndio tafsiri yake. Sasa ukisoma mstari ule wa 19 na kuendelea, anasema nitakachokifanya, hiyo ndio sadaka itakachofanya. Sadaka nitaisikia, nitaiitikia. Kumbuka kinachoitikiwa ni hiyo sadaka. Sasa sadaka ambayo utaitoa na kutengenezea imani, nitakapokuombea na kwenye lengo lako, weka imani, usikae kwenye mazoea kwamba ni mambo ya kila siku, ni mazoea ya kila siku. Hata unanifuatilia kwenye mtandao useme tu ni kawaida. Hapana, hizi ni siri. Kasome Kumbukumbu la Torati 29 mstari wa 29, mambo ya sirini ni ya Bwana. Ukiyapata unachota vitu vya sirini. Ukitaka utembee kwenye vitu vya kawaida, baki hivyo. Hivi nakupatia ni vitu vya sirini ambavyo vimefunikwa kwenye mafunuo ya kweli ya Mungu. Ukivichukua ndio vinatutofautisha. Wengine wanakuwa na mali na fedha na utele, wewe unabaki hivyo hivyo, unang'ang'ana kwa sababu hujui jinsi ya kutumia sadaka zako kwenye maeneo tofauti tofauti. Unatumia tu sadaka ya damu ya Yesu kwa utakaso wa dhambi, hiyo peke yake. Kwa hiyo umetakaswa na unaishi maisha matakatifu. Umetambua kazi moja tu ya sadaka ya utakaso wa dhambi. Hujatambua sadaka zinazofanya kazi kwenye ulinzi, kwenye uchumi, kwenye mambo mbalimbali. Sasa tunataka tupite kila mahali, kwa sababu hii kanuni inatumiwa na watu wa dunia, ndio wanaenda kule kwa waganga kufanikisha mambo yao. Ni kanuni za kiroho hizi hizi, lakini wanazitumia kwa uaminifu mkubwa na wanajitoa kweli kweli. Hata kama akiambiwa alale kaburini atalala. Hata kama akiambiwa, wengine wanapewa maelekezo mabaya zaidi. Hata kama akiambiwa akate mkono wa mtu wa aina fulani, ndio tunakuta kuna ndugu zetu wengine wanakatwa wenye aina fulani, wanakatwa mikono. Ni maelekezo machafu ya maroho ya kishetani ya waganga. Sasa maelekezo yale, kwa sababu wako very serious kupata kile wanachokitaka, wako very serious, wako wanataka kukipata. Akiambiwa alale kwenye kaburi atalala. Kwa nini? Anataka apate. Akiambiwa atoe ng'ombe 7 alitoa, hata kama alikosa akatoa tena ng'ombe 21 sadaka. Utashindana na mtu kama huyu? Wewe unayetoa shilingi 200. Swala si Mungu yupi mkubwa, sio hiyo. Swala ni commitment. Swala ni moyo upo wapi. Yesu alisema hivi, sadaka yako unayoitoa ni kama hazina. Mahali ambapo unatoa ndiko na moyo wako unakwenda.
Moyo wako ulipo ndipo hazina yako ilipo, ndipo na moyo ulipo. Kwa mahali moyo upo ndipo ambapo mahali hazina ipo, mahali sadaka zako zinaenda, ndio na kilio chako kitaenda huko, maombi yako yatakuwa huko. Utakuwa na mamlaka hata kufunga kumtafuta huyo, maana huko ndiko ulikowekeza, huko ndiko ulikowekeza. Kwa hiyo moyo huwa unafuata sadaka, moyo unafuata mahali umewekeza. Kama umewekeza benki, akili yako itakuwa benki zaidi. Kule ulikowekeza ndio akili itakuwa na moyo wako uko kule. Hiyo ndivyo ilivyo. Sasa huyu mtu ambaye anatoa, wengine wanafanya vibaya zaidi. Hapo ndio walipigwa chenga na Yesu Kristo na Mungu. Hapo shetani kuna vitu vingine anafanya vile vya zamani. Aliimbaga ile mwimbaji Chidimule, mambo yake ni long time, long long time ago. Kwa nini? Kwa sababu yeye anaendelea kutoa kafara za binadamu. Hiyo kafara ya binadamu zamani ilikuwa inakubalika mpaka kwa Mungu, mpaka kwa Mungu. Nenda kamsome Yefta, kamsome Yefta. Aliomba ashinde vita. Alipoomba kushinda vita akasema, itakao kuja mbele yangu nikirudi nyumbani, chochote kikitokea nitakupa wewe. Alitoa nadhiri, hiyo ni nadhiri. Alipofika nyumbani baada ya kushinda vita, mtoto wake wa kwanza, sio mtoto wa pekee, binti yake akatokea akicheza kumfurahia babake, akararua nguo akasema, nimeshatoa nadhiri. Na ilikuwa ajabu sana zamani, watoto wa zamani au watu wa zamani walikuwa wanajua kanuni zile za sadaka. Akasema, baba, kama umeshamwambia Mungu juu yangu hakuna shida, mtimizie Mungu nadhiri zake. Yaani mtoto anamwambia hivyo. Zamani alikuwa na mafundisho fulani, na kweli akamtoa sadaka mtoto wake. Sasa hiyo ni zamani ambayo sadaka zilikuwa zina aina ya magrupu, ya makundi. Na kundi hilo la kutoa sadaka za aina hiyo lilikoma. Ilikuwa actually zinatolewa za ng'ombe, lakini Yesu ndiye sadaka ya binadamu, ndiye sadaka ya juu kabisa ambayo inaweza kutolewa kupata vitu vya juu kabisa binadamu, ambao sasa binadamu Yesu. Ndio maana nakufundisha unapotoa sadaka yako ukijiunganisha kwanza na sadaka ya Yesu, ndipo utoe sadaka yako ya gharama. Usije ukajaribu kuchukua kuku ukasema eti hata ingawa mimi ni Mkristo bado nitoe kafara ya kuku. Miungu na mapepo itakuja haraka sana. Ukitoa mbuzi, mapepo yatakuja haraka sana. Na hata kama ukifanikiwa utakuwa umepotea kwenye msingi ya Mungu, utakuwa umepotea. Uwezi, sababu ile damu ina maana kubwa. Ile ina maana kubwa, hiyo ni uhai. Kinachofanyika ni nini? Ngoja nikueleze. Kinachofanyika, unachukua ule uhai wa kuku kama uhai unavyotoka, vile ambavyo viko hai, naondoa uhai huu, pumzi hii, nachukua mimi vitu ninavyovitaka vinijilie katika uhalisia, kwa kuwa nimeondoa uhai wa huyu, nimeondoa pumzi ya kuku, nimeondoa pumzi ya mbuzi. Sasa ninachukua maisha ya pumzi ya mbuzi vinisaidie mimi kunifanikisha katika malengo yangu, kwa kuwa ile miungu inabeba ule uhai, inachukua kukusaidia wewe. Sasa Yesu alipochukua ule uhai ametupatia sisi ili ile nguvu ya uhai wa msalabani itembee na sisi wakati yeye amekufa, na wakati baraka uheri unaoongezeka, yeye alifufuka, sasa yuko hai milele mbinguni. Sasa wale, hiyo ndio nguvu ya uhai.
Uhai unabaki kwako, unabaki kwako kwenye kile kitu ulichokitaka kifanikiwe. Ule uhai unabaki pale. Uhai wa mbuzi unaita watu, na ile majini inakuwa pale ikikoleza uhai uliotoa. Sasa sisi uhai uliotolewa ni wa mwana wa Mungu Yesu Kristo. Sema amina. Yesu Kristo ndio uhai uliotolewa kwa ajili yetu, tusamehewe dhambi, tupatanishwe na Mungu, tupokee nguvu za Mungu, tupokee kila kitu. Hiyo ni sadaka ya Mungu. Sasa soma mstari wa 19. Hosea 2:19.
Nami nitakuposa uwe wangu kwa milele.
Ndio.
Naam, nitakuposa kwa haki na kwa hukumu na kwa ufadhili na kwa rehema.
Ndio. Ndio. Kwa ufadhili, na kwa kurehemu,
Nami nitakuposa kwa uaminifu, nawe utamjua Bwana.
kwa uaminifu, Sasa utamnijua tena.
Tena itakuwa siku hiyo,
Sasa sikia maneno haya.
mimi nitaitika,
Okay, tuanze polepole. Sasa hapo ndio muhimu, sikiliza. Mimi na hayo yashike, nitakuombea hiyo wiki ijayo. Mimi nitaitika. Sasa Mungu hapo anaitikia sadaka, ataitika hilo la kwanza, akisha itika,
asema Bwana.
Itikia.
Nitaziitikia mbingu,
Nitaziitikia mbingu. Unaona, angalia. Kwanza ninaitikia sadaka, pili ninaziitikia mbingu. Twende na mbingu.
nitaziitikia mbingu, nazo zitaitikia nchi,
Na mbingu itaitikia nchi. Unaona inapokwenda, mbingu itaziitikia nchi. Na nchi,
nayo nchi itaitikia nafaka na divai na mafuta,
na nchi itaitikia miradi yako, malengo yako. Unaona inapokwenda, Mungu akiitikia sadaka, anaiambia mbingu itika. Mbingu inaitikia nchi, nchi inaitika kwenye mambo yale unataka kuyafanya. Yale mambo unataka ufanikiwe na yenyewe yanaitikiwa. Ndio wanasema nafaka. Hiyo nafaka unaweza kuongeza, unaweza divai, mafuta. Hiyo ni mifano inayotokana na baraka za kwenye nchi, ambayo nchi lazima isipoitika kwa mambo yako huwezi kutoka. Kwa hiyo watu wanafanikiwa nchi ikikuitikia kwa uzuri, ikikuitikia kwa mabaya inanuna, inakataa. Biblia inasema nchi inakataa, haikupi, inakuwa shaba, inagoma. Ukilima inagoma, ukifuga inagoma, inakataa. Lakini ikiitika inaanza kukupa rafaka, inakupa vitu unavyovitaka. Sasa baada ya hapo nini?
nayo yataitikia Yezreeli.
Basi hapo tu inatosha. Sasa na hayo yote yataitikia wewe mtoaji, sema amina. Israeli sasa ni wewe, sema amina. Yaani Mungu ataitika, mbingu iitike, nchi iitike, mafanikio yaitike, yote yakuitikie wewe. Piga makofi kwa Yesu. Yote yakujilie na iwe kwako kwa jina la Yesu. Amen. Sasa sijui kama nitaitendea haki mstari, lakini ngoja nijaribu kwa utangulizi, labda kesho nitaimalizia. Sasa nimekuambia malaika anahusika sana, lakini hebu nisiiguse kabisa, maana ina uzito. Nitaielezea kesho. Nitakuelezea sasa huu mgao, urithishwaji unavyopewa. Kesho nitakuelezea muunganiko uliokufundisha. Sasa tunaangalia jinsi ambavyo Mungu ataanza kukurithisha, na nitaongelea mambo yale ambayo unayataka kwenye mwaka huu, ni namna gani utayapata kwa muunganiko wa sadaka, kwa muunganiko wa meza ya Bwana. Sasa hapo nimeongelea chakula cha miungu, sasa nimeshahama huko, tutaongelea tena chakula na sisi cha sherehe ya meza ya Bwana, na naamini tukihitimisha tutakula na meza ya Bwana. Sema amina. Ili Mungu wetu ambaye naye anatuandalia meza, ile meza sio ya mashetani, bali ni meza ya Bwana. Sema amina. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo miungu hii iliyowaweza Israeli Ni kwa sababu walijihusisha kwa mwaliko wa sadaka. Sadaka ziliwaingiza kwenye kula vyakula, wakajikuta wanaabudu, wakajikuta wanazini na wakakosana na Mungu. Mungu akawakataa, Mungu akawaruhusu wafe. Watu 23,000, 28,000 walikufa kwa muda mfupi. Kuna vitu vingi vinauawa tunapoenda kwenye mambo ya miungu, aidha bila kujua, na mengi yanatupata kupitia haya masherehe ya ajabu ajabu, ambayo yanapita huko na huko. Kwa hiyo mwingine huwa yanapita kwenye misiba, wengine kwenye misiba. Sasa hiyo sina uhakika sana, lakini niliwahi kumwalika mhubiri mmoja aliyekuwa mchawi. Alikuwa mchawi, akasema eti hiyo sijui kama ni kweli. Hata mimi mwenyewe siamini. Bwana asifiwe. Eti maji ya maiti eti unapikia wali. Sasa ngapi utachukua ya maji ya maiti jamani? Hiyo naona sijui kama ni kweli. Bwana asifiwe. Mama, ni kweli? Hiyo sio. Kama mimi mwenyewe siamini. Maiti imeoshwa mochwari. Lakini nimesikia tetesi zingine. Kuna watu waenda kuomba kununua maji eti ya maiti huko. Si umewahi kusikia hizo tetesi? Si zipo hizo tetesi? Basi kuna maana fulani ipo, tutaichunguza kiroho. Sema amina. Iko maana fulani eti watu wanaenda kununua maji ya watu waliokufa ambao wameoshwa sehemu sehemu, halafu wanaondoka nayo na wanaenda kuyafanyia kazi na wanafanya mambo fulani fulani. Sasa hiyo sijafuatilia sana, nisitaki kuzungumzia sana. Bwana asifiwe. Simama kwa miguu yako, mwambie Mungu, ninakushukuru. Milango yoyote niliyoifungua kupitia sadaka, kupitia vyakula, ninakiri uwepo wako, ili saa itakapofika ya mtumishi kutamka, kila mlango, kila kifungo, kila haki ya miungu, kila kinachonisumbua, Bwana naomba unifunulie. Mwambie nifunulie kwa ndoto, nifunulie kwa kunikumbusha. Unaweza kukumbushwa tu kabisa mambo ya kwako zamani. Kama mimi Mungu alikuwa ananikumbusha mambo ambayo baba yangu alikuwa analeta waganga nyumbani. Nakumbuka tu. Nikakumbuka tu. Si ndoto, nikakumbuka tu. Huyo mganga alitoka mbali akaja. Tumenunua mbuzi. Sisi watoto wadogo, wadogo sana. Usiku ikachimba. Kumbe inaenda mbali hii. Lakini sawa tu, sinasaidia wengi. Bwana sio sana. Wakachimba shimo mbuzi, akafukiwa hapo. Akafukiwa hapo. Uani kwetu kafukiwa zamani sana. Sisi hata mimi si niko darasa la pili, la kwanza hivyo. Sasa nakumbuka sasa mbuzi alifukiwa hivyo. Mbuzi mzima amefukiwa hapo. Ni nini kilichoendelea? Sasa Mungu aliponikumbusha nikashughulikia hiyo kitu. Baba yetu alikuwa na pesa pesa kidogo. Kwa hiyo alikuwa anafanya kwa nia nzuri, si nia mbaya. Anawalinda watoto wake wasidhurike. Matajiri hulinda watoto wao na biashara zao wakiwa na nia nzuri, lakini bila kujua. Naamini baba yangu hakujua kwamba tendo lile lilikuwa linaleta madhara hata kwa watoto wake baadaye. Naamini hakujua. Kwa hiyo mengi yaliyotendwa na wazazi wako na mabibi zako, huna haja ya kuanza kugombana nao. Wengi wao walifanya na nia nzuri, walizindika. Wengine wameenda shuleni, mama au babu anajua mambo si salama, watu si wema, akahangaika huko na huko, akapata ilizi. Unaenda shuleni, anaweka kwenye ile sanduku lako lile, anaweka na ilizi huko, anakuambia mwanangu, hii mjukuu wangu, hii usiitoe ikae. Lengo lake anajua huko kuna watu wana miungu, wana mazindiko. Kwa kuwa hajui, anakuingiza, anaialika miungu eti kulinde. Kwa hiyo unakuwa chini ya maagano kutokana na nia yake ile ile nzuri. Kwa hiyo usigombane na wazee waliokupeleka waganga. Walikupeleka si kwa nia mbaya, walikupeleka pengine ni mgonjwa ili upone. Kwa hiyo ukigundua, shukuru kwa kugundua, alafu shughulikia hiyo hali, kwani umepata nuru. Umepata nuru, nuru ndio inakufanya ugundue walikosea. Bwana asifiwe. Ni ile nuru ulio nayo ndani ya Kristo ndio inayokufanya ugundue walikosea.
Usiwatukane wewe, fanyia kazi hilo kweli ulijua, ujitoe na uwakomboe na uweze kuwa sababu ya familia na ukoo, hata ikiwezekana kabila, hata kama ni taifa. Kama una misuli ya ukombozi wa kabila uingie huko, lakini kama misuli yako hairuhusu usiende kwenye miungu ya kabila, maana ni ngazi nyingine. Kama ni ngazi ya wewe mwenyewe peke yako, shughulika na wewe mwenyewe. Kama inaruhusu ushughulikie familia, nenda kifamilia. Kama inaruhusu ukoo, maana yake ujue miungu itakayopambana wewe si ya kawaida. Kama ukienda kwenye kabila, maana yake miungu itakayokutafuta, itakayokupinga si kawaida. Kwa hiyo usiende tu hivi hivi, anzia pale kadiri unavyoona hii ndio niishughulikie. Uwe huru kwanza, wewe kwanza uimarike, ndipo wakomboe wengine. Wewe uimarike kwanza, warudie wengine. Usibebe mambo kabla hujaimarika. Bwana asifiwe. Usianzishe vita usioweza kuipigana. Anza ile vita ya kwako, maana wewe tayari una agano na Mungu. Kwa hiyo ni rahisi zaidi kusema tu mimi tayari ni mali ya Mungu, kuanzia sasa hiki sikitaki, hiki sikitaki, na tubu na hili na hili, na tubu hapa, naomba msamaha na hapa ni msamaha. Ni rahisi zaidi, maana damu ya Yesu inafanya kazi kwako. Haina mali mizimu na miungu haina nguvu mkubwa kwako. Lakini wale mashangazi ambao bado wamejikita kwenye miungu, wale mabinamu, unapoanza kusema na shangazi yangu, hasa yale miungu yanasema kwa nini anataka kukutoa? Mbona wewe ni wa kwetu? Mbona tuko pamoja? Sasa yanakuja kukupiga, la ingawa hayatakuweza, lakini yanakusumbua. Usilete vita ambayo si ya haina faida kwa sasa. Sema amina. Nenda mbele za Mungu, ongea na Mungu katika jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana. Wewe unanifuatilia, Mungu yuko upande wako. Mungu yuko upande wako. Mungu yuko upande wako. Bwana anakupenda bado. Anasema nitakuposa tena, nitakuposa tena, nitakukubali tena, nitakukubali tena, nitakusamehe, nitakutakasa. Ile hali unayopitia, ile hali unayopitia, najua ulialikwa katika karamu, ulialikwa katika sadaka, wakaalikwa sadakani, wakaalikwa sadakani, wakachinjia miungu yao, wakachinja kwa miungu, wakaichinjia miungu, wakaanza kula vyakula, wakala nyama na vyakula, wakajikuta wanaabudu miungu mingine, wakaunganishwa nafsi zao, wakaanza kuwa wazinzi mbele za Bwana. Mungu akawatazama wamejiunganisha na miungu, hivyo Mungu akawaona hawa ni wazinzi, wameungana kiroho, wameungana kinafsi na miungu, wameniacha mimi, wameniacha mimi. Inawezekana wewe umeunganika na miungu ambayo ni miungu ya mabibi na mababu, ni miungu ya wachawi na ushirikina, ni majini umeyakubali, umekula vyakula vyao, umekula vyakula vyao. Wengine mlichanjwa na chale, mwingine mmeingia kwenye mahusiano ambayo yameanzishwa na msukumo na influence ya mizimu na influence ya vyakula na influence ya sadaka na msukumo wa sadaka ambazo zimetolewa kwa miungu. Leo Bwana anasema sadaka mnazozitoa hamtoi kwa Mungu, lakini mnatoa kwa mashetani, na mimi sitaki mshirikiane na mashetani. Inawezekana wewe hautoi hizo sadaka kwa mashetani, lakini wapo waliotoa ambao damu yao inakubaliana na ya kwako, wewe ni shina la kwao. Wapo waliotoa, hiyo miungu inakutambua, hiyo miungu inakutembelea, hiyo miungu inakufikia. Ndio maana unaota ndoto, ndio maana unawaota wazazi wako waliokufa, unaota baba yako, unaota mama yako, unaota ndugu zako, unaota mashangazi, unaota maisha fulani, kwa sababu inajua huyu bado ni wa kwetu, kuna kamonyororo. Lakini Bwana anasema nitakuposa tena, ninakuposa tena, nimekupenda tena, ninakusaidia, nimekujilia, ninaitikia sadaka yako, naitikia. Mbingu itaitika, nchi itaitika, ardhi itaitika, mpaka baraka ziitike, zikuvae wewe.
Hata malaika anamtuma yule malaika atakuhudumia, malaika atakuhudumia, malaika atakuhudumia, malaika atakuhudumia. Nimemwagiza malaika, sio majini. Wale wanaagiziwa majini, wanaagiziwa majini. Mimi nakuagizia malaika, nakuagizia malaika, nakuagizia malaika aanze kukusaidia, aanze kukusaidia, aanze kukusaidia, akutembeze kwenye mwanzo mpya, akupeleke kwenye mwaka huu, atembee na wewe mwaka huu, atembee na wewe mwaka huu, apangue kila kifungo, aondoe kila kifungo, aondoe kila uhalali, miungu iliyokukamata, iliyozuia mambo yako. Tunainua sadaka, na sadaka inafuta ile miungu yote. Sadaka inafuta uhalali wa miungu. Kila ulicholishwa kwenye sherehe za miungu tunafuta na kuondoa. Kila ulicholishwa kwenye miungu tunafuta. Kila ulipoabudu miungu bila wewe kujua, vinywaji vilivyoingia kwako bila wewe kujua, ukajikuta unazini, ukajikuta unafanya ukahaba, lakini Bwana amenituma. Naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu, naita sadaka ya damu ya Yesu ikujilie pale ulipo, ikujilie pale ulipo, ikujilie pale ulipo, inagusa pale ulipo, inafuatilia kila kafara, inafuatilia kila kafara, inafuatilia kila chakula, inafuatilia kila chakula, kila apizo lolote, manuizo yoyote, kila kinuia kilichosemwa, ulichokula kilinuiwa, na ipeleka damu inayotangua, damu inayobatilisha, inabatilisha, inabatilisha yale madhara, inabatilishwa yale madhara, inabatilishwa. Ninabatilisha madhara yote. Kuna madhara mengine ilikuja ikaleta na magonjwa, iko madhara mengine ilikuja ikaleta umasikini, iko madhara mengine ilikuja ikaleta madhaifu, ikakufanya ukataliwe, ikakufanya usikubalike, mambo yako yawe magumu, mambo yako yawe magumu, lakini damu ya Yesu inayozungumza mema, sadaka inayosema, ikasemesha zile sadaka za mapepo na majini, ikazisemesha na kuzizuia, ikazinyamazishe. Maana kuna sadaka inayonena mema, iko sadaka inayokutetea, sadaka inayokutetea ninaileta kwako, sadaka ya damu ya Yesu inayokutetea, inaiwakilisha kwako, isimame kwa niaba yako, ikatengue mambo mabaya, ikafute kitu kibaya, ikaondoe kitu kibaya, ikaondoe kile kifo, ikaondoe ile ajali, ikaondoe ule umasikini, ikaondoe yale magomvi, ikaondoe zile vurugu, ikaondoe ule uduni, ikaondoe ile fedheha, ikaondoe ile aibu, ikaondoe uharibifu. Ninaileta damu ya Yesu, ninakutakasipa tayete ribo shanta na kutirida boboza aiketesipoka unaburia kani moshuparida kasikikikaba marisoha sipakashanda. Sikuhesabii tena dhambi hiyo, sikuhesabii tena dhambi hiyo. Bwana anasema ya kwamba hakuhesabii dhambi hiyo, hakuhesabii tena dhambi hiyo, hakuhesabii tena dhambi hiyo. Bwana anakurehemu, Bwana anakuhurumia, Bwana anakurehemu, Bwana anakuhurumia, Bwana anakuhurumia, anahurumia uzao wako, anahurumia uzao wako, anahurumia uzao wako, anahurumia uzao wako, anakurehemu Bwana, anawarehemu uzao wako, anazeribojeha anaboshanta boze, anakurehemu Bwana. Hakuhesabii mabaya, anakuhesabia mema, anakuhesabia upendo, anakuhesabia ukombozi, anakuhesabia mwanzo mpya. Le shantababoze Anakusaidia. Pokea msaada, pokea msaada, pokea msaada katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninachukua mamlaka nikijivisha vazi la Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, niko ambaye niko, Jehova Nisi, Jehova Elishadai, Jehova Adonai, Bwana wa mabwana, Yesu Kristo, alile na jina lile lipitalo majina yote. Ninaingilia ngome, ninazifuata ngome zinazosumbua maisha yako, ninafuata majini yanayoshikilia mambo yako, ninafuatia ile maroho yale ya miungu, ninawafuatilia kwa jina la Yesu. Ninatembea kwa neema ya jina la Yesu, ninasafiri kwa jina la Yesu. Ninaanza kukanyaga, ninaanza kutanyaga, ninakanyaga kanyaga. Nimevishwa ile mamlaka ya kukanyaga kichwa ya nyoka na kukanyaga kichwa ya nge, kukanyaga nguvu za wachawi, nguvu za mizimu, nguvu za miungu, nguvu za mauti. Ninavuruga maisha ya mapepo yanakuachia. Walipoketi kule nyumbani, kwenye ile nyumba ndogo, kwenye kile kijumba kidogo, kwenye ile njia panda, kwenye lile bwawa, kwenye yale maji, kwenye ule mti mkubwa, kwenye yale majani, kwenye yale matawi, kwenye njia panda ile walipoweka jina lako, ninalikomboa, ninakunyonyobozekata naidabozeika motayete na yetoroha na itamosha na kitebozi na kukomboa pale kwenye mikono mibaya, kwenye mikono ya maadui. Ninawanyang'anya, ninawanyang'anya nafsi yako, na wanyang'anya nafsi yako, na wanyang'anya roho yako, na wanyang'anya roho yako, na nyang'anya mwili wako, na wanyang'anya mwili wako. Ninawamaniyaboze, nindarinamoze, hawatakudhuru tena. Ninasimama kinabozi na korai takasha kwa damu ya Yesu Kristo, nindaridoze na kutoa huko. Bwana anatazama kwa upendo wake, anakupenda tena, anakusaidia tena. Pokea msaada wa Bwana, malaika wa Bwana wapo pamoja nawe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na kutapisha kiroho, ulimwengu wa roho, natamka utapishwe kila madhara iliyoingia kwa ndoto, kupita vyakula vya uchawi na ushirikina, vinywaji vya kichawi na ushirikina, mikono ya kichawi iliyokushika ninaifuta, na vitu ulivyolishwa na ulivyokula mwenyewe, vilivyonuizwa, vilivyofunga tumbo lako, vimeleta magonjwa, vimesumbua maisha, ninapita ridazo, nasafisha sasa, nasafisha kila madhara yaliyokuja kwa sauti iliyoelekezwa na mapepo ya miungu. Ninaondoa madhara kwenye nafsi yako, kwenye nafsi yako, ninaondoa madhara kwenye mwili wako, kwenye mwili wako, naondoa madhara kwenye roho yako, kwenye nyumba yako, kwenye viungo vyako, kwenye mwili wako, na kukomboa, na kukomboa. Mbingu imeitika, mbingu imeitika, mbingu imeitika. Mungu ameitika na mbingu imeitika, nchi imeitika, baraka zimeitika, zikuvae ukapokee mambo mapya, mambo mapya. Hautapata madhara, hautaangamia. Huu mwaka na utaja ni mwaka wako, ni kibali chako. Huu ni mwaka wako, mwaka wa kibali maalum. Huu ndio mwaka ambao historia yako itakuwa nzuri. Huu ndio mwaka ambao jina lako litaheshimika. Huu ndio mwaka ambao mambo yako yatakuwa mazuri, kwani Bwana amechagua kukusaidia. Bwana amesaidia kukusaidia hata kama ulikosea, anakuposa tena, anakuposa tena, anakuoa tena, anakuoa tena. Mungu anakurudia tena, Mungu anakurudia tena. Akamwambia Hosea, nenda Ukamwoa yule kahaba, hata kama ulienda mbali, ninakupenda tena, ninakupenda tena, kwani naenda kukubariki, naenda kukubariki, nitabariki mambo yako, nitabariki mambo yako, nitabariki mambo yako, nitabariki mambo yako. Mimi ndimi Bwana, mimi ndimi Bwana, mimi ndimi Bwana. Waliokufedhehesha watafedheheka, waliokuumiza wataumia wenyewe, waliokuliza watalia wenyewe, waliokutesa watateseka, waliopanga kifo watakufa wenyewe, waliokufilisi watafilisika wenyewe, waliokutumia magonjwa wataugua wenyewe, watalia wenyewe, watasumbuka wenyewe. Natoa masumbufu yaliyo maishani mwako na yaweka kichwani mwako maadui wao, napeleka masumbufu, maumivu yako yaende vichwani mwao, yaende vichwani mwao. Kila taabu waliokutupia naipeleka kichwani mwao, iwarudie wao wenyewe na nyumba zao. Matatizo waliyotuma na yapeleka kwao, yawapate wenyewe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Riba shanta, oh my kiriba zoha, oh my rioka ratabozeperi roshanta mama, ulindwe na Bwana, utunzwe na Bwana, uhifadhiwe na Bwana. Bwana akulinde, Bwana akutunze, Bwana akuhifadhi. Mambo matamu ya kuone ya kujie, mambo matamu ya kujilie, mambo mazuri ya kujilie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kama unaamini sema amina. Kama unaamini sawa sawa sema amina. Mara ya tatu, kama umepokea sema amina. Mpe Yesu makofi mazuri. Amen. Hey, ukasikilize tena na tena hiyo somo, litakusaidia sana kujiandaa kwa ajili ya wiki ijayo, na uhakikishe unatenga muda vizuri na uanze kukutana na wachungaji mapema. Andika, ukutane na mchungaji Aishi au Suzi, mwambie nitakuja saa 2 au saa 3 ili tuwapange. Hatutaki mrundikane, ili tukwambie kuna wangapi saa 2, wako wa saa 5, ili kwamba ufanye shughuli zako. Kama ni wa saa 7 uje saa 7, kama ni saa 10. Kwa hiyo anza kuandikisha majina mapema. Tutaenda hiyo wiki yote, itakuwa inawezekana kama Jumatatu huna nafasi, basi utaandika Jumanne. Wiki yote itakuwa ni kazi ya kuhakikisha mambo yetu yanakaa super katika jina la Yesu. Sema amina. Sasa chukua sadaka yako tumtolee